Awali ya yote tungeweza kufahamu nini haswa ujio wa wewe kuwepo hapa, kuna nini ambacho kinaendelea zaidi?
Leo nimekuja kumuunga mkono kijana mwenzangu, ndugu yangu, ndugu Frank Mtei ambaye anafungua pub yake kwa jina la Pestana, ambao na sisi tumeona kama vijana zake tuje tumuunge mkono, tujumuike naye katika ufunguzi huu, lakini pia anatusaidia kuongeza huduma katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tumeona tuje tumuunge mkono.
Sawa sawa. Unahisi hii ina mchango gani katika kukuza jiji la Dodoma?
Kwanza kabisa hapa uelewe zitakuwepo ajira za moja kwa moja nyingi kwa maana ya wahudumu watakao hapa, lakini vile vile na zile ambazo sio za moja kwa moja. Kuna watu ambao ni watu wa huduma, watu watauza kuku hapa, watu watauza mbuzi hapa, watu watauza vinywaji. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaongeza nafasi za ajira kwa watu wetu wa mkoa wa Dodoma. Kwa mimi nimefurahi kuwepo hapa kwa kweli. Ndio.
Nini hasa hamasa yako kwa vijana wengine ambao wangetamani pia kuwekeza katika jiji la Dodoma, ikiwemo wewe ukiwa kama mbunge na naibu waziri?
Siku zote nimekuwa nikisema kwamba tunapenda kuona vijana ambao wanatimiza wajibu wao na kuhakikisha kwamba na wenyewe wanashiriki katika uchumi wa nchi yetu kama alivyofanya ndugu yetu Frank hapa. Niombe na vijana wengine wote ambao wanaweza kufanya kuzalisha nafasi nyingi zaidi za ajira kwa vijana wenzao, kuhakikisha kwamba wanafanya uwekezaji mkubwa wenye tija kama huu. Naamini wako vijana wengi ambao wanaweza kufanya hivi. Watu wasivunjike moyo, waamini kwamba wanaweza kujituma na kujiamini, ndio siri ya mafanikio. Ndio.
Okay, tuende moja kwa moja kwa mhusika. Awali tungeweza kufahamu jina lako na nafasi yako pia.
Ya, naitwa Frank Mtei, ni mmiliki wa Pestana Pub. Ya, tunamshukuru Mungu ndio tunafungua, tunafanya ufunguzi mdogo, lakini pia next week tutafanya ufunguzi zaidi. Pamoja na wageni wote waalikwa, lakini pia nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Mavunde kwa sapoti yake kubwa ya moja kwa moja kimawazo, na kwa wale ambao waliona tumeposti ambapo alikuwa anakuja tangu hata kabla hatujaanza, kabla ya ufunguzi, lakini pia hata wakati wa ujenzi pia alikuwa akipita kusalimia.
Okay.
Yeah.
So, wazo lilikujaje? Kwa nini pub na haikuwa kitu kingine?
Well, unajua kwenye biashara kuna mambo mengi, kuna mawazo mengi, lakini kwa to say kwa ujio huu wa makao makuu kumekuwa kuna uhitaji pia wa sehemu mbalimbali za burudani pamoja na ambazo zipo nzuri, lakini pia tumesema tuendelee kuziongeza.
Sawa sawa.
Yeah.
Vijana wengi wamekuwa wakilia kwamba ugumu wa maisha. Unahisi wapi wanakosea?
Nashindwa kusema moja kwa moja, lakini at least kikubwa tuseme tu ni kwamba ni vyema kuwa na uvumilivu. Kuwa na uvumilivu kwa maana ya kwenda stage moja mpaka nyingine, taratibu huwa vitu vinaenda vikifunguka.
Okay. Kama itakuwa kwenye ridhaa yako, imegharimu kiasi gani cha mkwanja mpaka?
Sasa nashindwa kusema moja kupata kwa maana ya project hii.
Yote kwa ujumla ni kama kiasi gani umemwaga hapo?
Kwa kweli zimeendaenda. Tunashindwa kusema moja kwa moja, lakini kwa kweli zimeendaenda.
Okay.
Mheshimiwa alikuwa akija anatuonea hadi huruma. Kuna saa anataka tuchangie, lakini hali yenyewe inaonekana.
Inazidi milioni mia ngapi huko?
Kwa kweli zimeenda. Kwa kweli zimeenda.
Sawa sawa.
Lakini nimeomba Mungu kwamba kwa sababu tumefikia kidogo hatua ya kuweza kufungua, basi Mungu aendelee kujalia kwamba tuendelee kujichanga changa.
Okay. Kumekuwa na changamoto, wanasema kwamba mara nyingi kwamba hazitakiwi kufika kuzidi saa 6. Hii mmejiandaa vipi kuiface changamoto?
Kwanza niseme tu labda pamoja na yote nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwa sababu anapenda taratibu za shughuli za kibiashara pia ziweze kuendelea. Lakini pia ni taratibu za kiusalama. Kwa lazima tuendelee kushirikiana na mamlaka, tuendelee kuona hali zikoje.
Sawa sawa.
Yeah.
Rais Magufuli ndo kiongozi wa nchi. Kuna vitu gani unatamani kumwambia hususan kwa vijana?
Kwa vijana kweli mimi labda niseme sijui sorry. Kikubwa ambacho naweza kusema na niseme kwa dhati tu kabisa ya moyo wangu ni kwamba unajua lazima ifike mahali nchi iweze kunyooka, vitu viende kwa utaratibu. Kwa hiyo nampongeza, na kikubwa ni tunaendelea kumwombea kwa Mungu. Tunamwombea hasa kwa spirit yake alionayo ya mabadiliko pamoja na yote, lakini binafsi naweza kusema nimshukuru sana kwa kuleta makao makuu Dodoma, kwa sababu pia ametuongezea fursa ambazo zipo.
Mimi naitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa jimbo la Mtera mkoani Dodoma. Niko hapa kushuhudia uzinduzi wa kitu cha starehe, kitu cha namna ya tofauti kabisa ambacho Bwana Frank amefanya.
Na hii ni kukaribisha makao makuu na Dodoma kuwa jiji. Kwa hiyo tunataka tuambie watu walioko Dar es Salaam, Mwanza, Arusha kwamba sasa hivi Dodoma ni balaa, kumekucha, kila kitu kipo Dodoma.
Neno lolote lile ungependa kumwambia Frank na Watanzania wengine kwa jumla?
Kwanza vijana lazima wawe na discipline ya kazi, wafanye kazi kwa malengo, wafanye uwekezaji mahali hapa pawe kwa amani, wasiwe sehemu ya fujo. Na umeona namna ambavyo mpangilio umefanyika. Kwa hiyo kila kitu nimekipenda. Vijana wa namna hii tunawataka sana katika nchi hii.
Awali tufahamu kwanza unaitwa nani na kwa nini umekuja hapa leo?
Kwa jina naitwa Mariam, nimetokea Area A. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya promotion ya kinywaji cha Red Label kutoka kampuni ya Johnnie Walker, tukishirikiana na watu wa Serengeti, ukitangaza kinywaji hicho kwa wateja wetu mbalimbali kwa bei ya promotion kabisa.
Unazungumziaje ujio wa Pestana Pub?
Nazungumzia kwamba tumefurahi sana kwa sababu ni sehemu nzuri, inapendeza, sehemu kubwa, kuna hewa nzuri, kuna joto, taka baridi na vitu vingine mbalimbali, wahudumu wa kutosha, vinywaji vingi, kila aina ya kinywaji unachohitaji unaweza ukakipata muda wowote na kwa huduma ya haraka.
Hii inaleta fursa gani kwa vijana?
Hii imeleta fursa nyingi sana. Kuna ajira, vijana wengi wamepata ajira, wa kiume, wa kike. Tena ni asilimia kubwa, ni wengi sana kwa sababu sehemu ni kubwa, sio kama sehemu nyingine unataka wahudumu watatu, wanne. Hapa wahudumu wapo wa kutosha. Alafu na pia ni jinsia zote, hawajaangalia jinsia yoyote, wamechukua wa kike na kiume.
Okay, neno lolote lile ungependa kuzungumza kwa Watanzania?
Mimi napenda tu kuwakaribisha na vijana kujituma, pia wasichague kazi. Hakuna kazi mbaya, kazi mbaya ni jinsi wewe unavyofanya na jinsi unavyoichukulia, lakini kazi zote ni nzuri, ni wewe tu mwenyewe kujielewa na kuwa tayari kufanya kazi.
Bwana anaitwa Joseph Kibabage, natokea Dodoma. Kiukweli hii kitu ya ndugu yetu Frank Mtei tumependa kumsupport sana, sababu ni mtu bingwa sana wa mji. Tukasema hapana, mimi nikiambatana na familia yangu Zuhurati pale, tukasema hapana, lazima twende tumpe support kaka mkubwa. Yeah.
Sasa unahisi ujio wa Pestana Pub utaleta mabadiliko yapi hususan kwa Dodoma na Tanzania kwa jumla?
Kiukweli Dodoma inakuwa sana, na sasa hivi tumefanikiwa baada, yani nyuma miezi mitatu tumefanikiwa kupewa jiji, unaelewa? Kwa hiyo baada ya kupewa jiji, nadhani tutakuwa na watu tofauti tofauti sana kutoka mikoa mbalimbali wanakuja kufanikiwa kuinvest hapa Dodoma. Sasa nadhani tutakuwa nao pamoja sana, nadhani tutazidi kuikuza hii kitu.